Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mmoja wa abiria wanane walionusurika katika ajali iliyotokea juzi Mafia amesema ndege hiyo iliacha njia na kugonga ukuta wakati ikiwa katika njia ya mwendo wa kasi kuelekea kupaa. Ndege hiyo ya kampuni ya Tropical ilipata ajali wakati ikiondoka uwanja wa ndege wa Mafia mkoani Pwani kuelekea jijini Dar es Salaam. Hadi jana jioni, abiria huyo Hassan Bakar na wenzake watatu walikuwa wamelazwa hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi ya mifupa moja baada ya kuhamisha kutoka hospitali ya wilaya ya Mafia juzi kutokana na kupata majeraha makubwa.
Kwa jina naitwa Hassan Bakari Ali, ni mzaliwa na mkazi wa Kisiwani Mafia, mkoa wa Pwani. Shughuli zangu kubwa ni mfanyabiashara wa utalii wilayani Pwani huko. Mimi binafsi siwezi kuizungumzia ile ajali kiurubani na kimekanikia, sio ile in mechanical ways au technical errors. Ila tukiukweli nimeona tulivyokuwa tunaruka, ilikuwa kama saa 4 hivi tunatoka Mafia na ndege aina Tropical. Tulikuwa abiria kama 9 hivi au 10 na rubani. Na sote tulikuwa tunatokea Mafia kuja Dar. Wakati ndege inaruka, nafikiri ilishindwa kuruka kwa kitu chochote kile, inaweza kuwa hitilafu au chochote, ile sikuweza kujua kwa nini ilishindwa. Hali ambayo ilipelekea tukawa tunakimbizana ile runway na tukagonga ile fence ya pota Mafia na fence, tukagonga ile fence na ndege ikaanza kuwaka moto. Na tulipotoka kwenye ile fence tukatokea upande wa mbili tena mbele kuna mashimo, ndege ikaenda ikaichomeka pale. Na mimi nikiwa mmoja wa abiria nilipata majeraha ya moto kama mlivyoona, kwa sababu nilipita kwenye moto ulipo kwa kutokea mlango wa nyuma. Lakini nafurahi kwamba abiria wote wako salama dhidi ya majeraha ambayo tumepata sisi wachache tu na wengine. Majeruhi walikuwa na michubuko, naweza kusema sote tuletwa hapa. Lakini majeruhi unaweza kwa define katika lugha nyingi. Kuna majeruhi wale wa kisaikolojia, yani waweza kuwa wameumia tu kifikra ndani. Sikuona watu wengi, tulikuja watu tulikuwa na michubuko tu. Nilikuja na watu watatu wa sosei. Mimi ambaye nina majeraha haya kubabuka na moto, na wengine siwafahamu majina yao. Ila inasemekana mmoja wetu yeye alikuwa muokozi, alikuja kutusaidia kutuokoa, naye tulisafiri naye. Na tulifika hapo hospitali ya Muhimbili ambayo ni hospitali ya taifa kama saa 10 jioni au 9. Tukaingia kwenye emergency room tukapatiwa huduma. Lakini kabla kuja hapa tulipata ushirikiano mzuri na hospitali ya wilaya na viongozi wake, walitupa huduma nayo mzuri tu. Na baadaye tukafanyia mpango wa usafiri tukaja hapa Muhimbili na endelea vizuri sana. Kiukweli katika swala la uokozi ni uokozi wa watu wote kwa pamoja, kwa sababu watu wa Mafia walijitokeza kwa wengi. Kiukweli sikuweza kumjua mtu wa kwanza kabisa alikuwa nani. Mimi binafsi nilijiokoa mwenyewe kutoka kwenye ndege, lakini naamini baadaye walikuja zimamoto, walikuja jeshi la polisi, walikuja madaktari na gari zao za ambulance wagonjwa. Kiukweli tu uokozi ulifanyika na watu wote wa Mafia. Wote walikuwa karibu na tukio, wote uokozi waliufanya. Ikiwepo hiyo mamlaka ya anga au firefighter wale, kitengo cha kuzima moto. Wote, mganga mkuu, mkuu wa wilaya na timu yake. Ilikuwa ni joint effort. Ngumu kuwaelewa kila watu kwa sababu sikuona vitambulisho vyao. Isipokuwa tunaamini kwamba ni abiria tofauti tofauti, haikuwa kama trip ya kampuni moja inatembea. Naamini kwamba kila mtu ana shughuli zake. Kwa hiyo jibu sio wote ambao walikuwa wafanya biashara, na inawezekana kwa wote wafanya biashara.
Subscribe MCL Digital.